Karibu sasa mtazamaji, tuelekee viwanjani kama kawaida. Wengi waniita Karanja David ama ukipenda KD. Kinara wa kamati ya Olimpiki humu nchini NOCK, Dr. Paul Tergat hatapingwa kwenye uchaguzi ujao wa kamati hiyo utakaoandaliwa tarehe 9 mwezi huu, huku maafisa 26 wakiruhusiwa kuwania nyadhifa 13. Maafisa wengine watakaohudumu kwa muda wa pili bila kupingwa ni Humphrey Khayange na Hellen Obiri.
Wawaniaji 26 wameruhusiwa kuwania nyadhifa 13 kwenye uchaguzi wa kamati ya Olimpiki humu nchini utakaoandaliwa Alhamisi ijayo. Kulingana na Joshua Ukumbe ambaye ni afisa msimamizi wa uchaguzi huo, kati ya wawaniaji 28 waliowasilisha maombi yao, wawili bado hawajapata ruhusa ya kuwania. Agnes Oluoch aliyepigiwa upatu na chama cha mchezo wa tenisi ya mezani kuwania wadhifa wa naibu mweka hazina hajapata kibali cha kuwania nafasi hiyo kwa sababu hajawasilisha cheti cha mienendo myema. Kenneth Karani wa shirikisho la uogeleaji humu nchini hajapewa kibali kwa sababu mpiga jeki wake chama cha uogeleaji Nairobi sio mwanachama wa kamati ya Olimpiki humu nchini. Mashirikisho 24 kati ya 26 pia yamepewa kibali cha kupiga kura kwenye uchaguzi huo, huku shirikisho la soka likiachwa nje baada ya huduma zake kusimamishwa na waziri wa michezo na chama cha mchezo wa badminton kilichopigwa marufuku na shirikisho la kimataifa la mchezo huo. Kinara wa NOCK Dr. Paul Tergat hajapingwa, sawa na Hellen Obiri na Humphrey Khayange. Uchaguzi wa kamati hiyo ya NOCK huandaliwa kila baada ya miaka 4, lakini uliahirishwa kufuatia kuahirishwa kwa michezo ya Olimpiki ya Tokyo mwaka 2020.